Sababu tunajua Mungu haupokei uso wa mwanadamu kwa maana ya kumhesabia haki. Tukisoma Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo. Anasema kama alihesabiwa kwa matendo, Warumi 4 kuanzia mstari wa kwanza pale, analo la kujisifia, lakini nasemaje? Lakini sisi mbele za Mungu. You cannot glory before God by presenting works. Kwa hiyo iligoma kabisa. Then tukafanya study yenyewe, tukasoma all Old Testament prophets and ministers ambao tunawaona, hakuna hata mmoja ambaye alistahili mbele za Mungu kwa matendo yake. Tukaona Daudi, the man after God's own heart. Lakini practically huwezi ukatumia maisha yake kudefine ya kwamba he was completely no bad works. Kwa hiyo aliupendeza moyo wa Mungu kwa sababu alitenda vizuri, ina crash immediately. Sababu kila mtu anamjua Daudi hapa kwa maana ya mwenendo wake. Ukija kwa Abraham, the struggle is real. Lakini tunajua Abraham amehesabiwa haki, anaitwa mwenye haki wa Mungu. In fact anaitwa rafiki wa Mungu. Abraham anaitwa rafiki wa Mungu. Then tukaona kwamba alihesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo. Then iko wazi ya kwamba Waebrania 11 imetaja watu wengi pale kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia uumbaji pale anapoelezea imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Akachambua pale imani kwa wale wazee akisema ni imani ya uhakika ambayo ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Lakini tutaona kwenye mstari wa 6 asema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo without faith there is no pleasing of God, au God is not pleased where there is no faith. Si ndio? Kwa our faith pleases God.